Yote kwa mapenzi, lakini mukaniada, mukaniona.
Fadhali hata dadangu umekuja. Maana umama ndani hapa hata simuelewi. Yaani nilidhani napata faraja, lakini kumbe naambulia maumivu tu dada. Yaani mama amekuwa mtu wa kupiga kelele tu. Yaani maongezi yake hana hata maongezi ya faraja. Amekuja shemeji yangu hapa, amemtimua. Na ukiuliza kisa nini, anataka pesa tu, pesa tu. Nikimwambia mwanangu Maila atakupatia mama kama shida ni pesa. Hataki. Anataka nimuonyeshe napohifadhia pesa. Sasa nashindwa kumuelewa mama. Shida yake ni nini? Ni hela afanye matumizi, anisaidie au tu pesa ninapoweka? Kikweli inaniumiza sana sasa. Na ninashukuru hata ulivyokuja, maana inawezekana ni msaada. Kwa sababu tangu nitoke hospitali mpaka kufika hapa, nguo ni zile zile, sijabadilishwa. Nikihitaji maji ni ugomvi. Ah! Kikweli nashindwa kumuelewa mama. Yaani hasi tukanimu kwa kubwa tukabwa tukaruwe nyumba. Ukikuta mazi ni ugomvi. Chanzo ngwe mna hakuna hela. Ushehe mna mwana ne akuke. Hakuna mna. Anti anga hada hadi kauli. Yaani hata shuka dumbu jangu. Yaani mnasi mwele hata magawa. Nyangu hakuna duhe. Ah! Bora hata ukiza nyangu. Wadahu nyambi za mwenye. Simuelewi mama kwa kweli. Yaani utafikiri labda yeye alikuwa anasubiria mimi niumwe au labda ugonjwa alikuwa ananiombea. Yaani unaweza ukafikiria vitu ambavyo hata havipo, lakini yaani ni mawazo tu, lakini siwezi kumfikiria kama mama anaweza kufanya hivi, lakini ni hali yake tu anaonionyesha huko ndani. Yaani jana jambo ndio ajenionyesha huko nyumbani yani. Amna shaukia so sio mdogo. Yaani pia mpuweze shoka mkizuri.
Wewe utegemea mbwe kwa kwangu. Kuna msaada wewe ndio upate kwangu. Yaani hacha msingi. Ihe hali. Yaani mama alivyoongea hata hajakosea. Kuona vile niambia kwamba eti toka hiyo hali ilivyokukuta hujabadilisha nguo. Nataka kubadilisha nani? Yaani mama hajakosea, anataka hela. Baba tia nini? Tia hela. Yaani hapa mwendo wa hela. Si unanielewa? Alafu kingine, wewe sasa hivi umeshakuwa kama kitenesi kwetu. Yaani tunakudunda dunda tu, tunakugeuza. Wewe ulitumia kipindi hicho kilivyokuwa na yule kikaragosi wako. Kwa hiyo huu ni utawala mpya. My dear kaka. Yaani huu ni utawala mpya sasa hivi. Sisi ndio mabosi zako. Kwa hiyo hapa utoe hela ili uishi kifalme humu ndani. Tukutafutie mfanyakazi awe anakusafisha, anakuogesha vizuri, anakusafishia hizo nguo zako unazosema sijui nini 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 hivyo. Alafu unavyosema eti Maila akampe mama hela, wewe inakuingia akilini hiyo.
Sasa wewe si mwanangu dada. Na isitoshe mimi nilijua utakuja kwa msaada. Kumbe wewe namnaje nyinyi nyinyi?
Yaani mimi nituke msaada kwako, nikusaidie iwe. Basi sina kukusaidia hata siku mwenga. Yaani hapa cha msingi tia mshiko baba. Yaani ukitaka uishi kwa amani humu ndani, mambo nini? Hera. Hivi wewe unafikiri kwamba mama alivyoongea kakasi, yaani kwamba eti kakosea? Mama hajakosea. Alafu usichokijua my dear, kaka yangu, huu ni utawala mpya sasa hivi. Wewe ulikuwa unatawala kipindi hicho alivyokuwa yule kikaragosi wako. Kwa hiyo sasa hivi huu ni utawala mpya. Sasa hivi mama na mwana tunajinafasi. Hatuna muda. Eti tukufulie wewe nani? Toa hiyo hela, tutakutafutia mfanyakazi, atakuogesha, atakufulia. Lakini sio atoke mamangu huko aje hapa eti achukue hizo nguo akufulie. Kwani wewe kakaangu, kwani Kiswahili kwako ni kigumu? Ina maana mama anavyosema kwamba umpe hela wewe huelewi. Baba, huu ni wakati wetu. Tunatakiwa na sisi tuzitumie. Onyesha hizo pesa zilipo, tutumie. Yaani sasa hivi sisi ndio mabosi kwenye hii nyumba. Si unanielewa?
Ah, kweli dada.
Umekuja unanielewa vitana sana.
Ah, dada za kuelewa.
Unanielewa?
Kumbe hata utamu mkali kwa kwa dada wewe kwa kwenye hadi ndugu yangu shule.
Hey.
Yote kwa mapenzi, mukaniada, mukaniona mpuuzi, familia kuipambania.
Yaani kuwasaidia kote kule ndugu zangu. Kumbe kulikuwa ni bure. Yaani nikatia kutisaidia wadugu wangu.
Nilifanya miyote kwa mapenzi, lakini mukaniada,
Kumbe nisaidia makamena. Ah, umekuwa kweli kwa hivyo.
Sio makabe na dumashi kabisa.
mukaniona mpuuzi, familia kuipambania.
Uchawi, uchawi, uchawi upo, wabaya kweli ni ndugu zako, hawapendi mafanikio yako, nia yao ukate tamaa.
Na mwanao
Nilikuwa napambana kwa ajili yao, ila wakupenda yangu maendeleo, wakanifanyia ndumba na ushirikina, nikose wapate wao.
anakuambia sana fanye dua katika mji wenu, lakini wewe unamkatalia.
Utaamini ni dada yangu.
Pitapita zangu nikakutana na mtabiri. Akaniambia hivi nyumbani kwetu kuna mizimu. Kuna sharti amenipa, nikikubaliana nalo matatizo yote hapa nyumbani yataisha.
Nilifanya yote kwa mapenzi, lakini mukaniada, mukaniona mpuuzi, familia kuipambania. Nilifanya yote kwa mapenzi, lakini mukaniada, mukaniona mpuuzi, familia kuipambania. Uchawi, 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 uchawi upo, wabaya kweli ni ndugu zako, hawapendi mafanikio yako, nia yao ukate tamaa. Nilikuwa napambana kwa ajili yao, ila wakupenda yangu maendeleo, wakanifanyia ndumba na ushirikina, nikose wapate wao.
Maila. Maila.
Abe?
Utaamini ni dada yangu, utaamini ni mama yangu, utaamini ni ndugu zangu, sijui kipi nilichokosea.
Shangazi yako.
Yupo ndio.
Hebu mwite.
Shangazi. Shangazi. Shangazi.
Abe. Vipi?
Mdogo wangu na mwanangu hapa. Mimi hapa ndani kwangu pamekuwa pa moto sana. Ninachowaomba mnitoe hapa, mnipeleke kule kwa rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndio.
Kwa nini tena?
Huwezi amini, pesa zote zilizokuwa zipo ndani kwa ajili ya msaada wangu mimi hapa zimekwisha.
Baba, zimeisha zote.
Ndio. Na mpango uliokuwepo hapa kati ya bibi yenu na shangazi yenu, mpango ameenda kuchukulia mkopo.
Wameenda kuchukulia mkopo nyumba?
Kiukweli nilichofikiria hapa, kabla sijafa, kabla ya siku zangu, naomba tu mnitoe hapa nyumbani, mnipeleke kule kwa rafiki yangu. Huo ndio msaada wangu mimi ninaoomba nyie, sina njia nyingine. Mdogo wangu fanya hima na mwanangu, sina jinsi, najiona naenda kudhalilika.
Nilifanya yote kwa mapenzi, lakini mukaniada, mukaniona mpuuzi, familia kuipambania. Nilifanya yote kwa mapenzi, lakini mukania.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Karibu sana. Mbona afya yako imezorota hivi? Kuna tatizo gani?
Ni kweli kaka, hujakosea. Sasa hivi hali yangu imekuwa si hali kaka. Yaani zamani nilivyokuwa nafanya michakato yangu ni tofauti na sasa hivi kaka. Kaka, mimi nimekuwa sio mtu wa kutembea sasa hivi. Nimekuwa ni mtu wa kulala, mtu wa kunyanyuliwa. Yaani kaka, sasa hivi mimi sifanyi jambo langu lolote lile kaka.
Kwa hiyo hapo kwangu umekuja unataka msaada gani?
Mimi ninachohitaji tu nisaidie msaada kuishi, nipe hifadhi. Angalau nijue nafanyaje mpaka hii hali ikae sawa, maana sina mtu wa kunisaidia zaidi yako wewe kaka.
Lakini tatizo lake ndugu yangu, unapenda sana kuamini watu. Unakumbuka siku moja kule nilikutana na mtabiri. Kuna mambo alizungumza kama yaliingia, lakini wewe ukathamini kumpa pesa kuliko maneno aliyozungumza. Leo hii yamekukuta.
Kaka,
Ndio.
mimi akili yangu hapa imefika mwisho wa kufikiri. Maana wahenga wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kwa hiyo mimi sikujua kama yote ninayofanya natengeneza kwa ajili ya ndugu zangu, kumbe nilikuwa na haribu.
Sasa ndugu yangu, mimi cha kukusaidia naweza nikakusaidia. Ila tatizo ni moja, hii nyumba ni ya kifamilia. Kwa hiyo utalipa kodi kidogo hivi.
Ili mradi familia isinichukulie vibaya. Na kuhusu masuala ya kula, yani hapa au watoto wako nadhani watakutafutia na kuweza kuishi. Huo ndio msaada wangu pekee.
Kwa hali hii kaka, unaoniona kweli naweza nikalipa kodi mimi? Naanzia wapi mimi kulipa kodi wakati hata senti 5 ya kula sina? Ile sumi ya kuanzia tu kaka sina. Kodi naitoa wapi?
Kaka, nadhani mimi hapa sina tena msaada mwingine zaidi ya wewe, kwa sababu nikisema nichukue maamuzi mimi kama mimi, familia yangu
Sawa kaka, sina jinsi. Cha msingi kwanza nipate tu hifadhi. Hayo mambo mengine tutajua baadaye.
Nilifanya yote kwa mapenzi, lakini mukaniada, mukaniona mpuuzi, familia kuipambania. Nilifanya yote kwa mapenzi, lakini mukaniada, mukaniona mpuuzi, familia kuipambania.
Bora nilivyowakuta baba na mwana.
Uchawi, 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 uchawi upo.
Sasa ipatao mwezi mzima kodi hamjanipa. Na tangu nilivyowaambia mpaka sasa hivi naona ni kama dharau zimekisiri. Na wapeni siku hizi mbili kwenye mji wangu muame. Sawa Maila?
Hapana mjomba, usifanye hivyo, kodi yako tutakupa tu.
Haya mwanangu, namwambia kodi yake utampa. Utaitoa wapi mwanangu? Wewe mwambie si hatuna hela. Wewe mwenyewe hali yangu unaiona, afu mwambie kodi yake utampa.
Sasa nyie mkimaliza kulumbana, mimi nahitaji pesa yangu. Sawa? Na wapeni siku hizi mbili. Nataka pesa yangu.
Baba, ishakuwa tatizo.
Alishakuwa tatizo mwanangu na hatujui tutafanyaje.
Nilifanya yote kwa mapenzi, lakini mukaniada, mukaniona mpuuzi, familia kuipambania. Nilifanya yote kwa mapenzi, lakini mukaniada, mukaniona mpuuzi, familia kuipambania. Uchawi, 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 uchawi upo.
Kwa hiyo kaka, ndio umesema ndani chakula hakuna. Lakini cha kushangaza umetoka huko umekuja hapa na tunda. Na unajua tuko wawili. Baada ya kuligia hilo tunda tuendelee kula pamoja. Nashangaa unakula peke yako. Hivi kweli ndio ungwana huu kaka?
Kwa hiyo ndugu yangu, ili fenesi linakutoa roho. Hivi kipindi kile mimi kama kibaraka ingekuwa umeniwekeza angalau kisaluni au kigengeduka, singekuwa sasa hivi nakusaidia. Yaani kwenye mji wangu fenesi kama hili nikale msikitini, nikale kanisani, nikale chooni. Kwenye mji wangu wenyewe ni fenesi nayo nijifiche. Kula hilo, kula hilo, kula sasa, kula sasa. Ya, mpaka nachoka mimi. Yaani kupa hifadhi imekuwa shida ndugu yangu, kupa hifadhi. Eh? Haya matatizo sana. Yaani Mungu kaniletea balaa.
Nilifanya yote kwa mapenzi.
Baba, nimekuletea miogo hiyo.
Asante sana mwanangu. Da, ulivyojua babako ulivyokuwa na ubao mwanangu. Ah. Mungu mwenyewe ndo anajua mwanangu. Mwanangu Maila,
Abe baba.
alichonifanyia ndugu yangu leo mchana kikweli kimeniumiza sana. Sababu alichonifanyia leo hakifai hata kumfanyia mwanadamu. Sababu ametoka zake huko amekuja hapa alikuwa anakula fenesi. Kosa langu tu mimi kumwambia na mimi naomba ile fenesi, ndio balaa likaanzia hapo.
Du, pole sana baba.
Asante sana mwanangu. Mpaka nikajikuta nikasema ah, yaani nimeruka mkojo mwanangu, nimekanyaga mavi. Lakini inabidi tufanye tu hivyo kwa sababu tupo kwenye mji wake, na hata tukisema tutoke hapa mwanangu, tutaelekea wapi?
Ni kweli baba unachokisema.
Nilifanya yote kwa mapenzi, lakini mukaniada, mukaniona mpuuzi, familia kuipambania. Nilifanya yote kwa mapenzi, lakini mukaniada, mukaniona mpuuzi, familia kuipambania. Uchawi, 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 uchawi upo. Wabaya kweli ni ndugu zako, hawapendi mafanikio yako ni haya.